Tunapompigia mtu simu huwa tunategemea yule mtu apokee na atujibu, lakini pale unapoona mtu amekupigia simu alafu amenyamaza kimya, huwa unashangaa kwamba hivi huyu ana matatizo gani? Kwa nini amenipigia alafu ananyamaza kimya? Na muda mwingine huwa tunachukua simu tunapiga tena na tunapiga tena, tukiona hajapokea tena tutatafuta hata mtu wake wa karibu tumuulize, mbona huyu mtu nampigia simu hapokei? Unaona, na sometimes unaweza ukapiga tena au hata ukamwandikia message kwamba mbona haujibu? Na ndivyo ilivyo kwamba ukimwomba Mungu kitu halafu Mungu hajakujibu, mara nyingi tunakuwa desperate. Tunaenda tunawafuata watu, tutamfuata mchungaji, tutafuata mwinjilisti, tutamfuata mtu ambaye anaota ndoto kwamba kuna kitu ambacho nimemwomba Mungu kwa miaka mingi, lakini Mungu hajanijibu. Mungu anamaanisha nini? Wakati Biblia inasema kwamba ombeni nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtaona, bisheni nanyi mtafungulia. Aombaye hupewa, abishaye hufunguliwa, atafutaye huona. Hiyo ni Mathayo 7 mstari kuanzia mstari wa 7. Lakini kama hiyo haitoshi tu, mbona Mungu mwenyewe amesema kwenye Zaburi 2 mstari wa 8 kwamba niombe nitakupa? Mbona namuomba alafu hanipi? Okay, unaona labda hiyo haijakuingia akilini, unaenda tena kwamba Mungu mwenyewe amesema kwamba mkiniomba chochote kwa jina langu nitafanya. Yohana 14 mstari wa 14. Unaona kwa nini? Kwa nini hafanyi? Ninakuelewa, ninajua kabisa unachokisema, lakini muda mwingi sana huwa tunaangalia upande mzuri kwamba tumeomba, lakini huwa hatuangalii upande wa pili. Kwa nini yule mtu wa upande wa pili hajajibu? Unaona, kwa hiyo na tunakuwa frustrated, kwa nini Mungu hajajibu, ila hatuchunguzi kwa nini Mungu hajajibu. Unaona, kwa hiyo leo nitakusaidia kwamba kwa nini Mungu huwa hakujibu kwenye hicho kitu ambacho unakiomba. Kama ni wewe mtu ambaye Mungu amekujibu, amekwambia alafu usubiri, alafu unaendelea kuomba, wewe siongei na wewe. Naongea na yule mtu ambaye anaomba kitu kimoja masaa yote na Mungu hajawahi kukujibu since day one kwenye hicho kitu. Na tutatumia kitabu cha Samueli wa kwanza sura ya 28 kuanzia mstari wa kwanza mpaka mstari wa 24. Tasoma kidogo kidogo. Hii ni story ya Sauli. Sauli alikuwa ni mwana wa Kishi. Kwa mtu ambaye hujui, alikuwa ni mwana wa Kishi. Kishi, yes, Kishi. Sauli alikuwa ni mfalme wa kwanza wa Israel ambaye wana wa Israel walipomwomba Mungu kwamba Mungu tunaomba mfalme, Mungu akawapa mfalme, akawaambia lakini huyo mfalme atakuwa mfalme mbaya, na kweli alikuwa mfalme mbaya. Kwa hiyo Sauli alipewa mission ya kwanza na Mungu aende akawaue Waamalek na awaue kila kitu chao, lakini Sauli akachukua vilivyonona na wanawake wazuri akarudi nao Israel. Kwa hiyo Sauli na Mungu alikuwa amepishana kuanzia hapo. Kwa hiyo sasa Sauli alikuwa anamuomba Mungu vitu. Mungu asipomjibu, Sauli anaenda na shortcut. Mungu asipomjibu, Sauli anahangaika, anaanza kumtafuta mtu mwingine ambaye anaweza akamjibu kwa nini Mungu hajamjibu yeye. Na ndivyo ambavyo inatokea kwetu watu wengi kwamba mtu unaweza kuwa unaomba maombi, Mungu akujibu, unahangaika kweli. Unaenda huku, unaenda kule, unamtafuta mtu prayer partner, unaenda Instagram huko kwenye page za watu ambao wanamtumikia Mungu, oh, naomba unisaidie, nimemwomba Mungu kuhusu swala labda la ndoa na Mungu hajanijibu. Unakuta mtumishi wa Mungu anaingia kuomba, anakuambia matokeo huyapendi, unaenda tena, nimemwomba Mungu kuhusu swala la ndoa, Mungu hajanijibu, au kazi, Mungu hajanijibu. Okay, fine. Kwa nini Mungu huwa hakujibu? Cha kwanza kabisa ni kwa sababu mahusiano yako na Mungu hayako sawa. Period. Sauli alikuwa hajibiwi na Mungu kwa sababu mahusiano yake na Mungu yalikuwa hayako sawa. Mungu alikuwa amemwacha Sauli kwa sababu Sauli hakuwahi kutubu kwenye kile kitu ambacho alikifanya. Right? Biblia inasema hivyo kusoma kwenye Samueli wa kwanza sura ya 28 mstari wa 6. Lakini Sauli alipouliza kwa Bwana, Bwana hakumjibu, wala kwa ndoto, wala kwa Urimu, wala kwa manabii. Ndipo Sauli na watumishi wake. Okay, tuishie tu hapo hapo. Kwamba Wafilisti walikuwa wamekusanyika wanataka kuja kugombana na Israel. Sauli akachanganyikiwa, akaogopa. Ukisoma story nzima hapa, soma, penda kusoma Biblia peke yako. Akaogopa, na alivyoogopa akachanganyikiwa. Ukiangalia kipindi hicho Samuel alikuwa ameshafariki. Sauli akaita manabii wengine, manabii wengine wakashindwa kumwambia kwamba nini ambacho kitatokea kwenye ile vita ya Waisraeli na Wafilisti. Sauli akachanganyikiwa. Alivyochanganyikiwa alikuwa desperate kama wewe ambavyo uko desperate. Akakimbia kwenda kwa mwanamke anayemwaguzi, tuseme, anayejua pepo, kwamba kwa nini Mungu amjibu. Na alivyoenda kwa huyo mwanamke, mwanamke akamwambia unataka nini? Akasema naomba unipandishie Samuel.
Kweli akampandishia Samuel. Samuel akamwambiaje Sauli? Samuel akamwambia hivi, akasema, kwa nini kuniuliza mimi ikiwa Bwana amekuacha naye amekuwa adui yako? Unaona? Kwa hiyo Sauli aliona Mungu amjibu, alikimbia kwenda kumfuata huyo mwanamke mwaguzi ili ampandishie Samuel, ili Samuel amjibu kwamba kwa nini? Unaona? Mungu atatupigania na Wafilisti. Samuel akamwambia, usiniulize mimi kwa sababu wewe mahusiano yako na Mungu yako vibaya. Unategemea Mungu atafanya nini? Na kwa nini uje uniulize mimi ambaye nimeshafariki wakati wewe una uwezo wa kumuuliza Mungu? Kwa hiyo wengi sana Mungu huwa hatujibu kama ambavyo hakumjibu Sauli, ni kwa sababu mahusiano yetu na Mungu ni mabovu kuliko kawaida. Unaenda mbele za Mungu, Mungu ninaomba unipe mwenzi, huku unatembea na wanaume za watu. Unaomba Mungu akupe amani kwenye ndoa yako kama binti, kucha kutwa unasema ndoa za watu. Ehe. Unaomba Mungu akupe amani na watoto wako, kucha kutwa unasema watoto wa watu. Na Biblia imesema wasio wenye matukano, ukisoma kwenye Tito 3 mstari wa 2, kila siku unatukana watu wengine, halafu ukifika usiku, oh Mungu wa Isaka, Mungu wa Shadrach, Meshach na Abednego, ninakuomba Bwana wa majeshi, naomba walinde watoto wangu. Mungu wetu ni Mungu wa haki. Mungu wetu ni Mungu wa upendo. Mungu wetu ni Mungu ambaye anawabariki wema na wabaya. Iko very direct. Ukisoma kwenye Mathayo 5 kuanzia mstari wa 43, 44, 45 kuanzia mstari wa 40 tuseme tu kwamba anasema yeye anawanyeshea wema na waovu. Kwa hiyo unadhani kwamba Mungu anaweza akawaadhibu tu wale wabaya eti wewe kwa sababu unamtamka akakuacha? No, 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 ladies. Kwa hiyo kama unaona Mungu hakujibu, jaribu kuchunguza mahusiano yako na Mungu, njia zako na Mungu. Je, ni njia nzuri? Je, ni njia ambazo zinafaa? Ni njia ambazo zinampendeza Mungu? Kama unaona njia ambazo zimpendezi Mungu, ni muda wa kurepent. Unaona? Tubu sasa, kwa sababu unaweza kuona sasa tu Mungu mimi anijibu, Mungu anijibu. Atakujibu vipi wakati kama mfano unasema Mungu naomba mume, tayari una mume wako kwenye brain yako. Unategemea Mungu afanye nini? Hapo connection yako na Mungu wewe ni tofauti, kwa sababu Mungu hata kama akiongea hauwezi kumsikiliza, tayari una majibu yako. Kwa hiyo mahusiano yako na Mungu hayako sawa, na ndio maana Mungu hakujibu. Tunamuona hapa Samuel kwamba alimuomba Mungu, kusoma Sauli alimuomba Mungu hapa kwenye Samuel wa kwanza sura ya 28 mstari wa 7 wa 6 inasema, lakini Sauli alipouliza kwa Bwana, Bwana hakumjibu wala kwa ndoto wala Urimu wala kwa manabii. Kwa nini? Jibu alikuja kutupa Samuel kwamba kwa sababu Mungu alimuacha Sauli na Sauli alikuwa adui wa Mungu. Kwa hiyo ni kweli Sauli alikuwa anamuomba Mungu, lakini kwa sababu alikuwa adui wa Mungu hakuweza kupata majibu. Mungu hakuweza kumwambia chochote. Tunajua kabisa kwamba Mungu ni mtakatifu, anakaa sehemu takatifu. So do you think kwamba Mungu anaweza kukujibu wewe wakati wewe unamwomba Mungu vitu, unafanya uchawi, unafanya uganga, na hata kama Mungu pengine akakuhurumia akujibu, hauwezi kumsikia kwa sababu akili yako na mawazo yako hayapo kwenye kumsikia Mungu, ila yapo kwenye kusikia nini ambacho unakitaka. Lakini pointi yetu ya pili, kwa nini unamwomba Mungu na Mungu hakujibu? Kwa sababu tayari una majibu yako mkononi. Kuna watu ambao tunaenda kwa Mungu, oh Mungu wangu uliye mwema, uliye mwaminifu, uliye mtakatifu, wewe ambaye ni mzuri, unatisha kama nini. Na unasema Mungu umesema kwamba Zaburi 25 mstari wa 14 kwamba siri za Bwana iko kwa wale wamchao. Ninakuja mbele zako Mungu, nifunulie siri hii juu ya jambo hili. Unaelewa? Unataka Mungu akufunulie kwenye hilo jambo ambalo unamuomba. Pengine ni shule, pengine ni chuo, pengine ni mume, pengine ni mtoto. Unataka Mungu akufunulie. Na wakati una majibu yako mkononi kwamba umesha conclude kwamba kama ni ugonjwa, ugonjwa huu huyu mtu hawezi kupona. Kwamba ugonjwa huu huyu mtu hawezi kupona. Alafu bado unamuomba Mungu, unategemea Mungu akisema utamsikiliza. Haiwezekani. Unaona, haiwezekani. Tunamwona hata Sauli alipomwona Mungu amjibu, tayari alikuwa ameshapata solution yake. Biblia inasema ndipo Sauli akawaambia watumishi wake, nitafuteni mwanamke mwenye Mwenye pepo wa utambuzi nipate kumwendea kuuliza kwake. Unaona, ameona Mungu hajamjibu, hasemi ngoja nisubiri, tayari ameshapata solution alichokuwa anamwomba Mungu, kwamba kumbe kuna mwanamke mwaguzi ambaye anatakiwa anijibie. Na ndivyo ilivyo kwa watu wengi leo hii, tunamwomba Mungu kitu lakini hatusubiri Mungu atujibu, ila tunaanza kutafuta solution upande wa pili. Na mwingine unamwomba Mungu akujibu wakati una majibu yako mkononi tayari, kwamba kuna mtu ambaye anataka kusaidia kama Mungu asipokusaidia. So una mbadala. Unabaki unalalamika, oh, nimeomba Mungu hili jambo kwa muda sasa, lakini naona kama Mungu amenyamaza. Mungu hajanyamaza. Unaona? Biblia inasema yeye halali wala hasinzii. Zaburi ya 121. Unaona? Kwa hiyo Mungu anaweza kabisa kawa anataka kukujibu, au amekujibu au hajakujibu kabisa, lakini sasa wewe tayari una majibu yako mkononi. Kwa hiyo hata kama Mungu akikujibu, hajakujibu, amekujibu, tayari una majibu yako mkononi. Kwa hiyo utamlaumu Mungu kwa kitu ambacho Mungu anakushangaa. Kwa hiyo hata hapa tunaona Sauli anaenda kumwambia apandishiwe Samuel. Samuel anamwambia unanisumbua nini mimi wakati mahusiano yako na Mungu hayako sawa, lakini pia tayari una majibu yako mkononi, kwa sababu mpaka umefika hapa kumfuata huyu mwanamke means kwamba humwamini tena Mungu. Kwa hiyo Mungu anaweza sikujibu sio tu kwa sababu umetenda dhambi. Muda mwingine unakuwa na majibu yako mkononi wewe kama wewe, kwamba tayari una majibu yako mkononi. Kwa hiyo hata kama Mungu hajakujibu wewe haikupi shida, tayari una majibu yako mkononi. Lakini kitu kingine, kwa nini unamwomba Mungu na Mungu hakujibu? Unaona, Biblia imesema ombeni, ombeni nanyi mtapewa, Mathayo 7 mstari wa 7. Unaona? Ni kwa sababu imani yako juu ya kile unachokiomba ni ndogo mno. Kwa hiyo hata kama Mungu akasema akujibu leo, hauwezi kuamini kama ni Mungu, na hauwezi kupata majibu kwa sababu haumwamini Mungu, hauna imani na Mungu unayemwomba. Ni kweli unaomba. Biblia imesema hivi, mtu wa kwenu amepungukiwa na hekima, na aombe kwa Mungu awapaye vyote kwa ukarimu, wala akemee. Yakobo sura ya 1 mstari wa 5. Mstari wa 6 anasema hivi, lakini aombe kwa imani, maana pasipo imani ni kama nini? Inasema pasipo imani ni kama wimbi la bahari linalovuma huku na kule. Kwa hiyo na wewe pia inawezekana kweli unamwomba Mungu, Mungu akujibu kwa sababu hauna imani na yeye, hauamini kwamba anaweza kukujibu, hauamini kabisa. Na ndio maana tunaona hata Sauli hapa hakujibiwa na Mungu kwa sababu imani yake na Mungu ilikuwa imeisha kabisa. Cha kwanza alikuwa anajua mahusiano yake na Mungu ni hafifu. Cha pili majibu alikuwa nayo mkononi, lakini cha tatu Sauli imani yake kwa Mungu iliisha zamani sana. Kwa sababu most of the time matatizo alikuwa akitokea, alikuwa anajichukulia maamuzi mkononi. Tunaona tu sio hapa tu kwenye hii Samuel wa kwanza sura ya 13. Hapana, sio hapa tu. Hata sio tu kwenye hii 28, hata kwenye 13. Muda wa kumsubiri Samuel ili wachinje dhabihu kwa Bwana, kwa sababu dhabihu alitakiwa aitoe kuhani. Sauli alifanya nini? Alichukulia maamuzi mkononi. Kwa nini? Kwa sababu imani yake na Mungu ilikuwa ni ndogo mno. Kwa hiyo watu wengi leo hii Mungu hatujibu kwa sababu imani yetu na Mungu ni ndogo kuliko kawaida. Kwa hiyo tunaona kwamba Mungu una maombi mengi, kitini kimejaa maombi kweli kabisa, but imani yako ya kujibiwa maombi ni ndogo sana, kwa sababu kila ukijitazama unaona haustahili kujibiwa na Mungu hayo maombi. Kwa hiyo unategemea Mungu atakujibu. Hawezi kukujibu, ni mpaka pale utakapomwamini. Yesu anasema hivi, yote yanawezekana kwake yeye aamini, Marko 9 mstari wa 23. Kumbe majibu ya kile unachokiomba yanapatikana kwenye imani uliyoweka juu ya kile unachokiomba. Biblia inasema hivi, kusoma kwenye Ayubu 22 mstari wa 28, nawe utakusudia neno, nawe utathibitika, na mwanga utaangazia njia zake. Kwamba wewe unaweza kukusudia neno, itathibitika. Kwa nini? Kwa sababu ya imani. Umekusudia kwa imani. Nafikiri kuna mtu nimemsaidia. Kwa hiyo unafikiri kufikia hapo utakuwa umechagua ni kipi kati ya hivyo vitatu unavyo wewe. Kama hicho vitatu hivyo hauna, cha nne ni hiki hapa. Kwa nini unamwomba Mungu, Mungu hakujibu? Radius. Ni kwa sababu Mungu amekujibu ila hauamini kama amekujibu. Nikimaanisha nini? Kwamba Mungu amekwambia subiri. Tunaelewa? Yaani Mungu amekwambia usubiri, ila subira yako ni ndogo.
Subira yako, yani sijui nisemaje, subira yako ni ndogo sana. Yani ndio maana unaona kama Mungu hakujibu, ila Mungu tayari ameshakujibu. Tunaona hata mtu kama Ibrahim na Sara, Mungu alikuwa tayari ameshawajibu, lakini subira ya Sara ilikuwa ni ndogo, na ndio maana Sara alikuwa haoni kama Mungu amewajibu, kwamba Mungu aliwaambia mtazaa, lakini wao Sara alikuwa anaona kama Mungu hajamjibu maombi, ndio maana akamwambia Ibrahim mwingilie Hajiri. Lakini Mungu alikuwa ameshawajibu. Lakini kwa nini unaona Mungu hajakujibu? Kwa sababu Mungu amekwambia subiri. Hiyo ni shida ambayo inatukuta watu wengi sana ambao tumeokoka. Mungu umemwomba siku ya kwanza, amekujibu very much direct. Unaanza, Mungu naomba confirmation, Mungu naomba confirmation, naomba confirmation. Na anaweza kuconfirm mara ya kwanza, mara ya pili, mara tatu, bado unaomba confirmation mara 200. Unataka nini? Automatically utaona kama Mungu hajakujibu, lakini Mungu tayari ameshakujibu. Zamani sana ameshakujibu. Mara nyingi kweli ameshakujibu. Hata Sauli ambapo Mungu alikuwa hajamjibu hapa, Mungu alishamjibu zamani sana kwenye Samueli wa kwanza sura ya 15 kwamba ufalme wake umelaluliwa, hata kuwa pamoja na Sauli tena. Ila Sauli alikuwa anamuomba tu Mungu kwa kumjaribu Mungu, badala ya kutubu anamuomba Mungu kwa kumjaribu Mungu. Kwa hiyo watu wengi sana tunaona kama Mungu hatujibu kwa sababu Mungu tayari ameshatujibu, ametuambia tusubiri, ila hatutaki kusubiri. Kwa hiyo hilo pia ni tatizo. Kwa hiyo angalia katika hivyo vipengele, ni kipi ambacho kinakufanya wewe uone kama Mungu hajakujibu? Je, ni kwamba ameshakujibu ila huamini kama amekujibu? Au je, ni kwamba imani yako ni ndogo? Au je, ni kwamba una majibu yako mkononi? Au je, mahusiano yako na Mungu hayako sawa? Na tunaona pia hata wana wa Israeli walivyokuwa wamebeba sanduku la agano kwenda nalo vitani, Wafilisti walichukua ile sanduku la agano wakawa wanamuomba Mungu, Mungu hakuwajibu. Lakini Mungu huko alikuwa anawatandika Wafilisti. Kwa nini hakuwajibu? Kwa sababu mahusiano yao na Mungu yalikuwa ni mabaya kwa kipindi kile. Ilikuwa hairuhusiwi kwenda na sanduku la agano vitani. Mtendaje na sanduku la agano vitani? Kwa hiyo ndio hivyo, jichunguze na wewe, tafakari, angalia ni nini ambacho kinakufanya uone kama Mungu hajakujibu. Tunaona kama hapa Samuel. Oh my God, Mungu nisamehe. Tunamwona hapa kama Sauli. Sauli alikuwa hajajibiwa na Mungu kwa sababu mahusiano yake na Mungu alikuwa mabaya. Cha pili, alikuwa ni mtu wa majibu yake mkononi. Lakini cha tatu, imani yake kwa Mungu ilikuwa ni ndogo kuliko kawaida. Cha nne ni kwamba hata pale ambapo anaambiwa subiri, alikuwa anachukua njia zake mkononi. Kwa hiyo ni hivyo tu. Ladies, naitwa Tabitha, nawapenda sana. Bye.